MSN Michezoni leo tupo kwenye uwanja wa CCM Jamhuri kuangalia maandalizi ya mwisho wa kikosi cha timu ya vijana ya Dodoma Jiji kwa maana chini ya umri wa miaka 20 kuelekea mchezo wao wa tarehe 19 ya mwezi Novemba mwaka 2024 kwenye uwanja huu wa CCM Jamhuri. Tuko na coach Chido Jeremiah ambaye atatujalia yale ambayo wamejiandaa nayo kuelekea mchezo husika. Coach, mambo vipi?
Poa sana, nashukuru. Imekuwa siku nzuri, tunafanya maandalizi ya mwisho kwa sababu hamna kitu kipya utakachofanya, lakini utazingatia tu aina ya tunaona tunajaribu kufanya shooting, jinsi ya kucheza, kukaa na mpira na kucheza zaidi small side game, kwa sababu hakuna kitu utaongeza ligi ikiwa imeanza, lakini pia hakuna kitu utaongeza kama tayari una mchezo karibuni. Lakini tulikuwa tunafanya final touches ambazo nafikiri wakienda kuapply jinsi ambavyo tunaelekeza, tutaenda kupata matokeo katika mchezo wa kesho kutwa.
Mnaenda kucheza dhidi ya Yanga ambao hawajapoteza mchezo wowote katika michezo mitatu ambao wamecheza nyumbani pamoja na ugenini, lakini nyie kwenye michezo ya ugenini hamkuwa na performance nzuri kwa asilimia 100, lakini kwenye mchezo wenu wa kwanza wa nyumbani dhidi ya Azam FC mkaibuka na ushindi wa magoli 3-1. Mnatoa salamu gani kwa Young Africans?
Of course tunaheshimu Yanga kwa sababu wanaongoza ligi, tunaheshimu kwa sababu hata aina yao ya ushindi wanashinda kwa margin kubwa. Kwa hiyo hauwezi kwenda kwa kucheza mchezo kama huu kwa kufikiria kama unacheza na timu ya kawaida. Kwa matokeo hatujaona wanavyocheza, lakini kwa matokeo wanayopata huwezi kusema ni timu inaonekana ina uwezo mzuri wa kufunga na uwezo mzuri wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo jinsi tulivyoandaa vijana wetu ni kuhakikisha wanabana zile nafasi ambazo zinaweza zikawa sababu za wao kupata magoli. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuikabiliana na timu inayoongoza ligi, tumejiandaa vizuri kukabiliana na timu inayofunga magoli mengi. Lakini mimi nawaamini sana vijana wangu, ni timu ina talents nyingi na watu wanaweza kucheza, lakini watu ambao wanaweza kubadilika kulingana na mchezo unavyohitaji. Kwa hiyo najua utakuwa mchezo mzuri kwetu na tutapata matokeo. Of course wamepata matokeo away, lakini wamepata matokeo na timu ambayo iko mkiani, lakini na sisi tunataka kupata matokeo na timu ambayo inaongoza ligi, kwa sababu point tatu ni zina sound point tatu. Point tatu na timu inaongoza ligi ni point tatu, point tatu na timu ya mwisho kwenye kundi ni point tatu. Kwa hiyo tunataka tupate point tatu ili tuendelee kujiweka kwenye nafasi nzuri zaidi kwenye ligi so far.
Head to head dhidi ya Yanga inaonekana kuna msimu ambao msimu juzi mlicheza nao na mliweza kuwafunga kwa hapa tiketi ya kwenda hatua ambayo ilikuwa ni ya mbele zaidi. Msimu huu cha tofauti nini ambacho mnaweza mkawa mmejiandaa nacho kwa ajili ya kwenda kupata matokeo chanya?
Of course ukiacha vitu vingine vya kawaida kimpira, sisi tumejiandaa vizuri na kikosi chetu. Kama nilivyosema awali, kikosi chetu hakijabadilika sana, ni wale wale, tumeboresha kwenye maeneo ambayo tulikuwa tuna uhitaji, ambayo tumeona kuna uhitaji wa kuongeza. Kwa hiyo tumeboresha. Kwa hiyo hata timu hiyo ambayo ilipata matokeo nyuma ndio ilikuwa kina Desi wanaanza kucheza, lakini angalia experience ya Desi sasa hivi tayari imekuwa mtu tofauti kabisa. Kwa hiyo tuna wachezaji ambao walipata matokeo timu ikiwa kwenye growth. Kwa hiyo sasa hivi timu nafikiri imefika kwenye maturity ambayo tunaweza tukacheza na timu yote na tukaleta upinzani. Kwa hiyo nawaamini vijana watafanya vizuri kwa sababu ni timu ile ile lakini iliyoongezewa ladha. Kwa hiyo sishtuki sana na matokeo yao, lakini nafikiri wanapaswa washtuke wenyewe pia na timu wanaocheza nayo kihistoria na hata kimtindo ambavyo imekuwa ikiperform last season.
Kimatokeo Dodoma Jiji ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa na uwezo mzuri wa kufunga, lakini kwenye kuruhusu magoli imekuwa ni moja kati ya magonjwa ambao wako nayo kwa maana timu yako. Nini cha ziada ambacho mnaweza mkawa mmekifanya kwa ajili ya kupunguza yale makosa ambayo yamekuwa yakionekana kwenye safu ya ulinzi?
Of course tumetrain jinsi ya kudefend, tumetrain jinsi ambavyo wana slide kulingana na mpira, ile tempo ya mpira inakuwaje, lakini kuwa na composure pia, kwa sababu unajua mwisho wa siku hawa ni vijana, yani unapaswa wafundishe kadiri ya vile uhitaji unavyotaka. Kwa hiyo tumewafundisha jinsi ya kukaba. Unajua wakati mwingine unamfundisha mchezaji lakini hakupi ile asilimia 100. Kwa hiyo tumejitahidi tena kurudia yale masomo ili at least ya off ile kuanzia asilimia 75 kwenda mbele. Na of course mazoezini wameonyesha performance ya hali ya juu katika kuzuia, lakini pia katika kufunga. Kwa hiyo kama wataenda kuapply vile ambavyo tunawafundisha, naamini kabisa tutakuwa na mchezo mzuri na tutakupunguza zaidi hizo idadi za magoli, kwa sababu uwezo huo tunao, kwa sababu tuna wachezaji wa tofauti tofauti ambao wanaweza kuofa vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo naamini kabisa tutakuwa na mchezo ambao hautakuwa katika position ya kuruhusu magoli mengi.
Rai yako kwa wana Dodoma?
Karibuni sana, kwa sababu mwisho wa siku sina cha kuambia. Hawa vijana tunawajua, tunakaa nao mtaani, ni vijana wao, ni ndugu zao, ni marafiki zao. Wakija kama vile wanavyokujaga kuwatia moyo, inawapa nguvu pia kucheza, lakini kubwa zaidi ukija kumuona unakuwa na sababu ya msingi zaidi at least ya kumkosoa, ya kumfundisha au ya kumwambia ushauri na akaufuata. Lakini ukimshauri na wakati hujai kuja hata kumuona anacheza, itakuwa sio jambo la kawaida. Kwa hiyo nawakaribisha wana Dodoma kesho, mtoko uwe mahali hapa hapa. Najua kuna ndugu zetu ambao wamekuwa wakija mara kwa mara, natamani kuwaona wengine pia wakavutika wengine.
Kwa hiyo rai yangu ni waje, utanikuta mimi, utawakuta wenzangu na utawakuta wachezaji ambao watakupa tu kitu kizuri. Kama ulihadisiwa mchezo uliopita walicheza vizuri, basi tegemea mchezo unaofuata watacheza vizuri zaidi. Kwa hiyo karibu enjoy mpira safi na matokeo mazuri ya kuridhisha.
Asante.
Shukrani.
Tujalie majina yako.
Naitwa Hashimu Abduli Makinda.
Hashimu Abdul Makinda ni mmoja kati ya wachezaji kwenye kikosi cha Dodoma Jiji Under 20. Umeonaje ama umepokeaje maandalizi yako ya mwisho kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Yanga ambao wao ndo wanaongoza ligi kwa upande wa kundi lenu?
Cha kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya. Timu nzima tuko salama, nashukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi yalikuwa mazuri toka mchezo wa mwisho dhidi ya Azam mpaka leo. Tunashukuru Mungu, mwalimu amejalia katika yale ambayo tulikuwa tumefanya nyuma, ameongezea mengine zaidi ili kuweza kufanya vizuri zaidi katika mchezo wa Yanga unaofuata.
Kile ambacho mlikifanya kwenye mchezo uliopita dhidi ya Azam FC huenda kawa ni mwendelezo au kunaweza kukawa na mkwamo kwa namna moja ama nyingine.
Huu utakuwa ni mwendelezo kwa sababu unapofika juu kurudi chini inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo hata mazoezi pia tuliyofanya ni ya kuendeleza pale tulipokuwa tumeishia. Kwa hiyo kulingana na vitu tulivyopewa na mwalimu ni mwendelezo, tutaendelea kufanya vizuri zaidi ya pale Azam na Yanga pia tutafanya vizuri zaidi.
Kama wachezaji mnazungumza nini sasa kuelekea mchezo unaofuata ili muweze kutetea yale ambayo mliyafanya msimu uliopita kufika fainali?
Mimi nikiwa kama mwakilishi wa wenzangu tunashukuru mpaka sasa hizi morali iko juu. Tunawasubiri Yanga wafike, tuendelee tuwape dozi, tupate matokeo, tuzidi kusonga mbele.
Dozi ngapi ngapi?
Hapo hamna tatu na kwenda mbele kama kawaida yetu. Hapa hatoki mtu, tatu na kuendelea. Ajipange. Aliwapiga nani Kagera, hapa atachukua yeye nani asipojiangalia vizuri.
Asante sana.
Haina noma, asante sana.
Kila la heri.
Asante sana.